Mtazamaji wa Mpenja TV, asante kwa kuendelea kutupa muda wako kutazama channel yetu. Ni kujuze tu kama wewe ndio mara ya kwanza leo hii kutazama Mpenja TV, subscribe, like na comment kuhakikisha unapata yote ambayo tunakuwekea. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misiri ya farasi, mwenye kichaa. Jazi yangu nambari 17 mgongoni. Unionapo ujue kuna jambo. Leo nimekutana na msemaji wa timu ya VITAL'O kutoka Burundi, Arsenal Buchuti. Mmoja kati ya mtu ambaye naamini mtazamaji wa Mpenja TV umekuwa ukimfuatilia kabla ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans, lakini baada ya mchezo ule yapo mengi aliyasema, yapo mengi aliyaahidi, na siku hadi siku ameendelea kupata umaarufu mkubwa. Mimi leo nimemsogeza hapa tuzungumze sasa maisha yake kwa ujumla nje ya football, lakini pia tutazungumza kidogo kuelekea pia mchezo wa marudiano. Arsenal Buchuti, habari yako kaka?
Yes. Mzuri sana.
Tanzania imekupenda?
Kweli?
Naona unang'aa, uko white saa hizi.
Tanzania nimependa hali ya hewa ya Tanzania. Na jana ningerudi nyumbani kwetu, lakini nikaona ma comment nyingi sana ya Watanzania na wafans wa Yanga na Simba wakanambia tunaomba ubaki. Tunaomba ubaki, na nikaarisha tiketi yangu kwa mechi. Watu wananiambia aje utoke, na wewe nimejaza uwanja pale. Sasa mimi nafurahi kuona nimebaki inga moja, inakuwa wiki ya tatu niko mbali ya familia yangu na imisi sana Burundi. Na surprise yangu naweza sema wangekuja kwenye mechi ningefurahi, lakini ndo hivyo, ni maisha, ni kazi, na namisi kazi yangu. Mimi niko mkurugenzi wa radio inaitwa Iteka FM Burundi. Hiyo ndo kazi yangu, na niko naibu wa wanahabari wa michezo Burundi katika association inaitwa AGSB. President ni mwanamama anaitwa Lilian, mimi niko naibu wake. Tumeanza kutawala wa 2021, muhula wetu taisha 2025. Sisi ndo tunaongoza wanahabari wote wa michezo.
Buchuti, kwa takriban wiki tatu sasa unasema inakwenda wewe kusalia hapa Tanzania tangu ulipokuja na timu yako. Vitu gani umeviona, ume experience kwa kipindi chote hichi ambacho umeishi hapa Tanzania, hususan hapa Dar es Salaam?
Kwanza nimeona watu wa Tanzania ni watu wako intelligent, ni watu wako serious. Nimekuwa kwanza Mwanza ndo inspiration imekuja. Nikaongea na governor anaitwa Said Mtanda. Sasa yule jamaa nimempenda sana. Ndo chief wa kwanza niliona kwenye sport iko mzuri, kwenye utamaduni anafuatilia na siasa anafuatilia. Sasa nikasoma nikaona watu wa Tanzania ni watu wanapenda amani, watu wako na mapokezi na watu wanapenda subira.
Umesema Saidi Mtanda ni moja kati ya kiongozi ambaye amekuinspire na umejisikia faraja sana kuona kwamba ni kiongozi mkubwa wa serikali lakini yuko mixed na watu na yuko very humble.
Yuko very humble, yuko very humble. Na wengine mtu amenivutia sana Mwana FA. Ni deputy waziri, lakini tumekutana pale Said Mtanda kameonyesha, unaona Manara wa Burundi, tukasalimiana, nikaona watu wanajishusha, watu wana respect, wako humble. Nikakubali watu.
Tangu ufike Tanzania, kwa kipindi hiki ambacho umekuja kwa ajili ya mechi yenu ya home and away, umebahatika kutembelea mikoa tofauti tofauti ndani ya muda huu?
Nimetembelea Mwanza, nimetembelea Dar es Salaam. Zamani nimetembelea Kigoma. Zamani tulikuwa tunapita Kigoma tukuja kwa national team. Nilikuwa nashindikiza national team na basketball, nilikuwa marketing manager. Hizo zile Dinamo na Urunani zilikuwa zinafika kwenye michezo ya BAL, mbele to BAL. Najua Zanzibar, najua Arusha, nimeenda kwenye Nyerere Cup ya volleyball na timu ya Rukinzo Volley ilikuwa inawakilishwa na ilikuwa iko na chief anaitwa Serge na Kavura, hivi ni president, ni general, ni president wa federation, lakini huyo mwaka amenibeba pale Zanzibar, ni iko president wa team. Najua hizo fasi, najua Morogoro, najua Dodoma, najua Shinyanga, najua Singida.
Kwa kifupi Tanzania unaijua kidogo.
Naijua.
Utofauti wa Burundi na Tanzania?
Ni upi hasa kwenye vyakula, utamaduni wa kuishi, kitu ambacho huenda ulivyofika Tanzania ukapata changamoto kwenye kukifanyia ama namna ya kuishi, ambapo Burundi kumekuwa na utofauti kidogo?
Naweza sema kwamba Tanzania na Burundi ni wako na lifestyle moja, lakini chenye Watanzania wanatushinda ni business. Burundi sisi kama saa 2 kazi naisha au saa 12, huku mnatumika 24 hours. Sawa, na wale watu wanafanya restaurant wanatumika 24 hours, kwetu wanakula saa 6 na usiku mambo kuisha. Sawa, na hiyo inaonyesha kwamba kuna kazi ingeongezeka, pangekuwa natumika 24 hours. Kuna wale watu wanakosa kazi wanabaki nyumbani, wangepata hiyo kazi. Naweza sema kwamba ni nchi ziko style moja, lakini Tanzania imeshasonga mbele kibusiness, wako pembeni ya bahari kushinda sisi. Hatuna, naweza sema port kama ya Dar es Salaam.
Kwa upande wa chakula, ni chakula gani umekuja Tanzania, Burundi hujakipata, lakini umekuja Tanzania umekiona na umekipenda?
Chips mayai.
Chips mayai.
Yes.
Burundi hamna.
2015 piko vitu viwili havikukuwaga Burundi. Sasa nimekuja na Lydia Lidiki. Hatukuwa na uwezo hata, lakini tulikuwa tunakuja kucheza CECAFA. Tumekula chips mayai. Cha pili nimeona Tanzania mbele ya kuona Burundi ni watermelon. Haikukuwaga zamani. Hicho naweza sema ni chakula chenye nimeona. Na kingine napenda kula hapo, naona niko Shishi Food. Na piko ingine restaurant na sahau jina, iko Kariakoo, iko aina ya hivi wanajipakulia eh? Sasa mimi nimependa nyama za hapa. Nyama package 10,000 unapata nyama za kuenea.
Za kuchoma nyingi.
Kule kwetu ni moja au mbili, lakini hapa 10,000 mchele unapata maharage na nyama hata tano.
Hapa nyingi.
Na nimeinvite watu, unaona watu wengine waambie nitawapokelea hapa. Sawa?
Kwa hiyo chakula bei cheap lakini ni kingi.
Cha quality. Mimi nimependa quality. Hata wangeniambia 50 mimi napenda kula ningetumia.
Kwa upande wa usafiri, najua umeishi sasa hivi hapa Dar es Salaam kwa wiki hivi, kuna bodaboda, kuna taxi, kuna daladala. Burundi vipi? Tunafanana?
Burundi bodaboda haifiki sana town, lakini kuna fasi nafikaga. Lakini hapa naona pikipiki naenda kila fasi, lakini na sisi vitakuja. Ni maana yake wewe kuna hatua wamebana wakuu na tunawaheshimu, lakini watu walishajiadapt, wameshazoea na mimi naona ni sawa. Naweza sema kwamba Tanzania iko inaendelea. Unaona Tanzania mko watu wengi bilioni 60, kila mtu anakuja na wazo yake, lakini sisi ni watu wadogo milioni 13. Ndio hivyo.
Kitu gani kinakushinda hapa Tanzania? Yaani Burundi kule unaweza kufanya, hapa Tanzania ulipata ukakasi wakati unakuja.
Sijapata shida mimi. Sijapata shida hapa Tanzania.
Umenieleza mwanzo kuhusiana na matembezi barabarani. Burundi kuna utaratibu
Sasa mimi nimekwambia niliingia Tanzania mara kwanza 2015. Imekuwa tarehe 15 mwezi Julai, nilikuwa nakuja kwenye. Sasa shida ya kwanza ile kutoka mpakani. Hiyo mwaka 2015 pesa ya Tanzania ulikuwa uko na 10,000, ilikuwa sisi tulikuwa na pesa ya juu. Ulikuwa na ukipana 9,500 ulikuwa unapata 10,000 ya shilingi. Lakini hivyo mambo yamebadilika ni zaidi ya mbili. Sasa chenye kimenishangaza sana kuja huko, nilikuwa naishi Buguruni Shedi, Trimas Hotel naikumbuka. Palikuwa panaishi wachezaji walikuja kwenye CECAFA, sisi na Djibouti. Sasa ile ya kuvuka ilikuwa inanishinda kuvuka barabara.
kuvuka barabara.
Nilikuwa navuka kama kwetu, kumbe gari iko nyuma yangu mkongoni. Sasa palikuwa maandamano hiyo mwaka kule kwetu. Nasema wengine wanaweza kufa juu wako maandamano wamelaswa, lakini mimi ningekuwa nagongwa hapa aje na nilifuata mpira. Sasa hiyo na hivi kuvuka vinanishindaga.
Kwa nini inakushinda kuvuka? Kwani Burundi unavukaje?
Burundi navuka juu nazoea kama gari inavuka naiona, lakini huku inatoka nyuma yangu.
Kwa maana upande ambao gari inakuja wewe mnatakiwa mtembee kwa miguu kuifuata.
Kwenye tunaendesha Tanzania na Burundi hawaendeshi, sisi tunaendesha Kifaransa au wanaendesha Kiingereza. Kiingereza.
Sisi ni right hand, nyinyi ni left hand.
Left hand, yes.
Okay.
Hiyo sasa yani nani vuruga. Ndio maana mkutoka niko na watu wangu wa bodaboda.
Kwa sasa hivi kuvuka barabara
Wanakuja kunichukua. Si unaona hata nimeshazoea Tanzania. Kama yu boda boda ninamtuma kwa hoteli yangu, anaenda kuleta vile namwambia, anaviletea, anavileta, alafu namwambia nitakulipa kesho. Ananiaminia.
Kuvuka sasa hivi vipi, unaweza?
Hivi mimi sivuki hiyo.
Au unajifunza taratibu taratibu?
Nasema niko na watu wananisaidia.
Kwa hiyo usafiri unakufuata hotelini.
Maana naita wale wa boda boda, yes.
Hotelini usafiri mpaka eneo la
Na hivi nilikuwa nawaza kama nilizoea, nikataka kupata ajali hapa Tanzania. Nikasema superstar nakufa.
Superstar wa Burundi au
Anakufaje? Lakini wa East Africa.
East Africa.
Yes, mimi niko media officer wa Kidumu. Sasa Kidumu si ndio star mkubwa wa East Africa.
Kitu gani unajisikia faraja tangu ufike Tanzania, kwenye mchezo wa kwanza, mashabiki walivyokupokea, ahadi ulizoahidi, lakini mwisho wa siku mashabiki wale wale wakakwambia usizitekeleze hizo ahadi, bado tunakuhitaji kwenye football. Kitu gani ambacho unajisikiaje kuona?
Kwanza mimi nimependa nchi. Nimeshaenda hata Ulaya, nikashinda kuishi siku 5. Sawa? Lakini Tanzania napiga wiki 3. Nimeshasahau kama niko na hata na watoto juu ya kufurahi. Lakini tunaongea. Sasa nchi nimeipenda, lakini kuna saa iko kajoto. Lakini nimeshazoea na nimeshapenda nchi. Hivi narudia kwenye wiki ijayo nikutana na watoto wangu, niwaambie gisi nimeona nchi, na watoto wangu wanakupenda kuniambia niwaletage kwenye ndege. Sawa, nikipata ya ndege watoto wangu wawili na mke wangu nimeshampeleka likizoni Tanzania kwenye angalia basketball na Rwanda hivi na Dubai hivi. Napenda tuje wote wanne hapa Dar es Salaam tutembee au Zanzibar tu enjoy.
Watu wanasema Arsene Buchuti amewezaje kujaza uwanja wa Chamazi kiasi kile kwenye mchezo wa yeye akiwa yuko nyumbani?
Nimetumia mindset. Cha pili nimetumia kuwa na mawasiliano mazuri na wanahabari. Unaona watu wengi wapatiagi thamani wanahabari. Mastaa hawapatia hata muda wa kuongea na wanahabari, lakini mimi sawa wanahabari walikuwa wananiomba interview, nimekuwa najishusha. Nawaambia njoo tutumike. Nilikuwa nafanya interview 40 kwa siku mpaka nachoka hapa. Unaelewa? Sasa naweza sema kwamba vitu vinetuma na vuma hapa ni vitu ni vitatu. Cha kwanza ni Mungu, cha pili kujua lugha ya Kiswahili. Wengi hawatumii lugha ya Kiswahili kwetu. Hata siku alisikia kama nitajiuzuru, aliulizana kujiuzuru ni nini. Unasikia kama niko na influence watu wengi wetu kutumia Kiswahili.
Kutumia Kiswahili
Kwenye naishi watu waongea Kiswahili. Cha tatu nilisema ni wanahabari. Mimi niko mtu anasemesha ukweli. Sawa? Na cha nne, maneno nilisema watu wameona. Mimi nilimiliki mpira kushinda Young Africans. Young Africans imenipiga bao 4, sikatai. Sawa? Lakini Young Africans kunipiga mimi, wako na bilioni 30 kwa mwaka, mimi niko na bilioni sina tena bilioni 1. Niko na laki na nusu ya faranga ya shilingi milioni laki na nusu.
kama milioni 700 hivi kwa Tanzania.
Hizo ni nyingi, hapana.
B inafika
Tuko na milioni bana kama milioni 200 kwa mwaka ndio Vital'O inatumikisha.
milioni 200.
Lakini tunakuja tunatetemesha hapa ya bilioni 30.
Umekuja kushindana na timu ya bilioni.
Inaugua pressure. Wachezaji wanauliza anasema lugha gani, wakina Aziz Ki. Message yangu, sawa? Nimewa challenge. Na ndiyo mechi ya kwanza Yanga inapata pressure. Yanga imecheza na Galaxy, imecheza na Kaizer Chiefs, haikupata pressure kama, na imecheza na Simba Azam, haikupata shida kama pata na Vital'O. Ndio maana naingia kwa 10,000. Sawa? Na wakajaa. Na nimependa gisi watu wa Yanga wa Africans wako, na kuna wafans wa Simba wamenipokea vizuri sana, wakanipiga selfie. Sijui kama umeona video niko nazunguka, unaweza ziangalia kwa Instagram yangu Arsene Buchuti. Watu wako vizuri, unaona. Mimi naweza sema hivi vitu vinne ndio vinachangia kuvuma kwangu. Kwanza kujishusha watu. Juu mtu wa bodaboda kiniita, semaji fresh. Mtu VIP semaji fresh, sawa? Hivyo hivyo.
Kwa hali ile ambayo umeiona pale Chamazi Complex, hutamani Vital'O siku moja kuja kushiriki ligi au mechi zake zipigwe hapa Bongo?
Inaweza kuwa vizuri. Sisi kazi yangu nimeshatimiza. Hata nijiuzuru gisi wanavyosema, kazi yangu nishatimiza.
Mimi nilikuwa marketing wa basketball Burundi, ikavuma sana, sikupewa hiyo thamani kwetu. Unasikia wanasema mkirundi, je, naragire marketing basket mu Burundi, ndaza n'amasosiyete, ariko nta gaciro naronse, sivyo? Juu babona mu boss, walikuwa naona boss, lakini mimi mtumishi sikupewa hiyo thamani. Nilikuwa na connect wanahabari na federation ya kwetu hivi, na ile experience yangu hawakupatia thamani. Nikasema nakuja football ibana, nikasema nitafanya chochote, hata mtoto akiwa hospitali, wale wanazaliwa wanasema wajue Vital'o njo nini. Sawa? Hivi kila mtu Tanzania anaijua Vital'o na kila mtu Burundi anajua Vital'o. Sawa? Watu wakijua Vital'o tutapewa mechi za kirafiki nyingi. Watatualika Arusha, Mwanza, Tabora, Dar es Salaam, ile kule kwa Namungo, fasi nyingi sana. Sasa mimi nilitaka brand, timu yangu iwe brand, sawa? Na nikafanya chochote, lakini nimekubali kwanza kitu kimoja kwa Tanzania. Unaona kwetu unaweza fanya kitu cha hatari basi kwambie. Wanakwambia si fanya kazi yako. Lakini hapa kuona RC Saida ananiita, Ali kama ananiita, sawa? Manala anaandika tangazo ya kunitafuta. Sawa? Mimi nimefurahi sana. Sasa hivi chenye naweza fanya nikimaliza kucheza nitarudi nyumbani ili Baba Levo na Mwijaku aongeze kuwa hit.
Kwa hiyo sasa hivi umekuja Baba Levo na Mwijaku amedrop.
Hata nyimbo kwa Masavai iko na aina ya views ya Diamond.
Kwa sababu Arsenal Buchuti yupo Tanzania.
Yeah, soka ndio inaongoza.
Kwa hiyo unaamini kwamba Tanzania umeituliza sasa hivi?
Sio mimi nabisema. Angalia views, umeona aje? Uliona views ya Kamwe ilikuwa ngapi?
1.6,
Ahmed,
1.7, 1.3, 9.8.
Ibwe, mimi. Okay.
Kwa hiyo unataka umalize mchezo ili uache watu waendelee.
Namaliza kazi nitarudi wa Tanzania wakiniita.
Nimekuona kwenye mahojiano mbalimbali ukisema unatamani Mheshimiwa Rais akualike Kizimkazi Zanzibar.
Yes. Mimi najua kwamba naweza changia kwa kujirikanisha nchi ya Tanzania na Zanzibar. Kwanza mimi napenda Zanzibar sana kuliko Tanzania. Hata ikiwa Tanzania Zanzibar nimependa ile fasi panatulia na watu wako kama watu ningependa nije niende Pemba, nimefika Unguja.
Upepo wa bahari.
Watu wa Pemba niniomba niende pale. Pale piko matima inaitwa Chipukizi. Sawa? Sasa mimi napenda nitembelee, kwanza chenye kimetuma naomba nimekuwa kwenye nimekuwa invite kwa barozi wa Tanzania Burundi. Ilikuwa mwaka jana palikuwa mwanamama ndiye alikuwa barozi wa Tanzania Burundi. Akatuonesha video ya Samia Suluhu na wazungu wako wanaonesha utalii wa Tanzania. Alikuwa kwenye ndege.
Ilikuwa ni Royal Tour ile.
Tulikuwa kwenye
Ile ilikuwa ni sinema ya Royal Tour, mama alitangaza utalii wa Tanzania.
yes, Tanzania Embassy.
Umesema Mheshimiwa Rais amekuvutia baada ya kutangaza makala ya utalii ile na umetazama ile video. Unatamani kwenda kuongeza nguvu kuitangaza Zanzibar na mambo yanayofanyika kule Zanzibar kupitia Kizimkazi Festival huko Burundi ili watu waendelee kuijua zaidi. Unamwambiaje Mheshimiwa Rais kupitia Mpenja TV?
Na kuheshimiwa sana mama. Na Burundi tunakupenda. Ndio maana tumeomba sisi wa Vital'o tukiupiga Yanga bao 5 goli la mama tupewe. Watu walisema joni ndo mnaomba na mko Warundi. Mama Samia Suluhu sio wa Tanzania, ni wa East Africa yote. Na unaona kwamba naendeleza kazi vizuri sana. Tanzania iko hivi.
Kwa hiyo kwenye goli la mama mechi hiyo asiangalie timu.
Siangalie timu. Warundi na Warundi wa kwandaheshimie na Watanzania wote ni watoto wake. Ndio hivyo.
Young Africans kwenye mchezo wa marudiano wanasema wao na wao nia yao ni kuhakikisha wanachukua milioni 100 kwa mama. Milioni 100 ukigawanya kwa milioni 5 kila goli unazungumzia goli 20.
Kwanza wale jana nimesema kwa Kishamba TV na Lake Media kwamba mimi naomba serikali ya Tanzania tusichezee uwanja wa Mkapa juu wale wa Yanga watalala uwanjani. Tukaomba pakuwe ulinzi wa China au watu wa mbarozi ya US Embassy au na unaona kama wamegeuza tunacheza.
Kipi unakihofia?
Wale wa Yanga waniambia hata chumbani kwangu wako. Nikaomba gisi Yanga na kujaga kwenye makundi Na gari sijui bajaji sijui bodaboda, wamoja wanatoka Bagamoyo, wengine Tabata, wengine kama Tanga, na wako na mechi wanafika saa 2, wengine saa 4. Hapana, kama ni professional team waje kwenye gari moja kama tunavyoona PSG, Bayern Munich, waje kwenye gari moja na wapitie kwa mlango halali, wasipinde pite kwa magendo kama nilivyoona kule Zanzibar. Wakinifunga waniue,
Kwa hiyo wakipita kwenye mlango lile geti kubwa hawakufungi.
hawanifungi, si watakuwa wanapita kisheria, lakini wakipita nyuma hapo napoteza.
Kipi unakiogopa kupita kwenye milango mingine? Si yote milango ya kuingilia uwanjani.
Mimi naogopa kurujuani yao.
Kurujuani.
Yes.
Umeisikia kurujuani?
Yes, mimi nakwambia nikilala, nikiamuka nasikia hapa nasema hawa ni wa Yanga.
Kwa hiyo kurujuani na wewe imekupata.
Hivi nasikia mchoko kila saa nikisema vibaya Yanga.
Hiyo kurujuani.
Yes.
Wakipita mlango ule kurujuani itawatoka.
Mimi naomba waje kwenye gari moja, si professional team. Wakinifunga nitawakubali.
Waliposikia kurujuani kipi kimekujia kichwani?
Nilienda kwenye internet kutafuta nikakosa. Wakaniambia hiyo utaikuta Jangwani.
Kwa hiyo uliposikia kurujuani ukaingia kwenye Google.
Si unaona nilikuwa nasema naleta msiba Jangwani. Hivi sisemagi. Juu mimi ndo naweza kuwa msiba pale Kinondoni.
Jumamosi umejipangaje? Mashabiki wa Vital'O wametoka kupoteza mechi yao 4-1. Vipi? Watakuja uwanjani? Tuliona walitamba kweli kweli.
Gari 50 Kahama, sijui kama mpata taarifa kwenye mahoteli na njiani. Gari zinatoka mpakani zaidi ya 50. Warundi wamesema sisi hatutaki aibu.
Mashabiki wa Vital'O.
Mashabiki wako wanakuja uwanjani watajaa. Tulikuwa tunataka tuchezee pale Mkapa. Wako 30,000, Warundi 30,000. Lakini wamegeuza Chamazi. Sasa kule wanapata chance. Juu wamesikia kwamba sisi tunazoea nyasi sana. Ndio maana yake waturudisha pale Chamazi. Sisi hatuhofii. Chenye tunajua sisi tutampiga Yanga.
Semaji kweli gari 50 zitakuja nikikufuata hiyo Jumamosi?
Mimi ziko njiani, sio gari 50 tu. Hata watu wa Simba na Azam na watu wa Pemba na Unguja wako wananipigia simu. Wale wazee wetu wa Mlandege wako wananipigia wanisapoti.
Wanataka kuja kuisupport eh?
Nimeshatuma kamba za kuwafunga wachezaji wa Yanga.
Kwa nini wafunge wachezaji na una timu?
Nimezuia Kariakoo. Sawa.
Timu si unayo?
Mimi nakwambia ile timu yangu itafanya mambo mazuri. Niko na wachezaji wa umri mdogo, wakina Amigo, wakina Kesi Jordan, Aristote, wakina Otrish, wakina Dirap, wakina Yakubu,
Kule kuna Dube, kule kuna Dube.
Ndahishimia.
Kuna Duke Abuya.
Yenye amefunga, wameifunga kwa mechi ya awali. Mechi ya marudio nakwambia mwana Yanga. Mnakumbuka miaka enzi zenu 1982 88 Al Ahly na wapiga 6-6. 1998 Manning Rangers ya South Africa na watandika 5.
Sasa zama zinarudi.
Na ile timu ya Morocco Raja Casablanca na wapiga. Ndio vile sasa.
Kwa Vital'O wanarudisha msiba wa zamani ambao Yanga waliupata.
Pendi zarau hatuwezi itika watufunge. Lakini kwenye football inawezekana. Kuna saa tuzifikishe 4 tunapiga 2 3. Lakini mechi tu watapoteza. Wanaweza endelea, mna shida.
Nilivyokuja hapa mwanzo tu nikakwambia semaji la Vital'O, ukaniambia niite rais wa wasemaji Afrika.
Yes.
Kwa nini umeniambia nikuite rais wa wasemaji Afrika?
Naibu yangu yuko hapa Tanzania.
Naibu wako nani?
Ali Kamwe.
Yule ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Mimi ni rais.
Kwa hiyo chairman yuko chini ya rais.
Yes. Unaona chairman yuko juu. Si umeshaona statistics? Umeonaje statistics?
Mwambie Ali Kamwe sasa kwamba rais wako nipo, inabidi uwe mpole nikupe maelekezo.
Rais wako Ali Kamwe, naongea. Rais wa wasemaji Arsene Buchuti.
Arsenal Buchuri.
Nakubali kazi yako uko nafanya. Ndio maana nitaongea na Hersi akupandishe cheo uje kwa CAF kwenye niko mimi. Hapa Egypt. Upewe office pale, unafanya kazi nzuri na watu waone kwamba na wewe unachangia kwenye mpira sana. Watu kama Ali Kamwe, watu kama Ahmed wa Simba ni watu wenye federation naweza sogelea, wanafanya promotion sana ya soka. Mimi nimekutana nao Zanzibar, nimepata fursa ya kuongea na Ahmed wa Simba, lakini Ali Kamwe tukuongea, tumejuana hapa.
Sasa nawasema hao akina Ibwe, akina wasemaji wote, hata ule wa Pamba Jiji wanafanya kazi nzuri ya kujulikanisha. Hapa kuna watu wameshajitolea juu soka ya Tanzania ifike mbali. Nimesema President Karia, yeye ajue kama namfuatilia, lakini mwanzo alibana hii federation 2017 kwenye CECAFA tumekutania Muyinga. Tanzania imesha enda mara pili AFCON na CHAN. Hiyo ni vitu vikubwa sana kwa mtu mwenye anaongoza federation. Hersi Said ni mtu mwenye iko na siku ndogo na kuwa kiongozi wa maklabu, ameshaombea yeze timu zenye hazifiki makundi $50,000. Ni kitu muhimu sana. Hizi timu zetu hazina uwezo wa hatari. Ndio maana tunaomba wadhamini watusaidie. Kama CRDB Bank ituombee Burundi watupe sponsor. Kama TPA ituombee Burundi wapatie sponsor VITAL'O. Tupate wadhamini, itatuma football yetu napanda. Sasa huko Tanzania kuna watu wanachangia, ukiangalia Hersi Said, ukiangalia Modeji, GSM hawajanipa maji. Hawaone kama niko na kiu.
Unataka maji? Unataka maji? Mbona bosi anasema anakata kiu?
Hawataki nitumie maji. Hawataki maji ni ya kunywa kwenye mechi. Ijulikane GSM. Sasa na GSM namusikiaga. Wanionyesha hata nyumba yake pale Posta. Modeji na yeye namjua. Nilisikia na wengine nilikuwa nakubali, namusikia huko mnamuita Barba.
Babra.
Babra, mimi namuita Barbara.
Huyu alikuwa CEO sasa hivi amestaafu kidogo.
Yule mama nimesirika kuona amestaafu yule mama. Tujuani, lakini ukiangalia kwenye alikuwa anafika imekuwa mbali. Yule mtu anastahili kurudi kwenye soka. Kwanza ni mwanamama na wanamama wanakosekana kwenye, ukitoa ule Elijah Nsekera Murundi anafika kwenye mbali kwenye CEO na mafifa. Ule mama Barba angestahili kuwa hapa kwa kuendeleza football. Anajua ile mwenye anakubali hata kama tujuani, nakubali chief wa Singida Big Stars. Unaona kama sijui jina lake.
Inaitwa Singida Black Stars.
Black Stars, yes.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Huyu ni waziri wa fedha.
Mwigulu pia ni waziri.
Yeah, waziri wa fedha.
Na boss wa mimi nakwambia boss wa Singida Big Stars usikate tamaa. Mu miaka 2 au miaka 5 utarepresent nchi kama tumevyoona Coastal Union wanafanya. Kwanza napongeza Coastal Union. Wamekuwa wanne. Nani amekuwa anajua kama Coastal Union itakuwa wanne?
Hakuna.
Na Geita pale Said angebaki wangekuwa kwenye Big Four. Kweli.
Saidia mtoto wa nyumbani.
Msikuwe mnapoteza nyota. Ile ni nyota kubwa sana.
Kwa nini msimrudishe VITAL'O?
Saido tunamkubali Saido, Saido sio level ya Saido sio level hata ya Tanzania.
Au kwa sababu ya hela?
Sawa? Hata zile mamelodi jamaa amecheza PSG, amekutana na Ibrahimovic wakina Di Maria. Sawa? Na ametuma ligi yenu tunaifuatilia sana. Ni jamaa anajulikana.
Jambo la mwisho kabisa tumalizie, ni kuache ukapumzike. Umeniambia una kurujuani na kusumbua kweli kweli, unataka ukapambane nayo, lakini pia na umetoka kwenye interview mbalimbali. Awamu ya kwanza uliahidi kujiuzuru. Mwalimu Gamondi baada ya pale akakwambia bwana usinijaribu. Nini alikwambiaje?
Aliniambia kama Gamondi ameniambia atanishindi ile siku amemaliza interview kwa Azam. Mimi nilikuwa nangojea nifanye interview kwa Azam. Ile muda alikama ameniletea karatasi eti ni sign.
Amekuletea saini kwa ajili ya kusaini.
Sasa Gamondi akamaliza interview akakuja akamwambia, "Mister, you say I'm nothing." Nikamwambia, akaniuliza, "Do you speak French?" Maana kunaongea Kifaransa. Nikamwambia, "Yes." Akanambia, "Tu m'as dit que je suis rien, hein? Moi et mon équipe." Manake umeniambia mimi timu yangu hamna kitu. Nikamwambia mzee, ile ni kazi nilikuwa nafanya, naomba basi msamaha, je m'excuse. Ngo no, ngo tunaweza kutania ingine fasi nini?
Mzee alikasirika.
Akanambia watu nikasema mwa Argentina na sirika. Mimi chenki nataka message yangu imefika.
Yeah.
Si ndio? Na nilikuwa najua hata nifaa kitu. Hapa ni nchi ya amani. Sawa?
Na pia ni football.
Kwanza nishukuru watu wa Yanga wanipokea vizuri. Nipiga selfie 500. Nilikuwa najua kama watanibana vibaya wanitukane, lakini wakanipokea vizuri. Kuna mwenye alimpa jezi.
Sasa awali umemwambia, umesema hivyo, kumbe Gamondi amefuatilia. Akakupiga 4. Sasa hivi tena umesema tena.
Amepelekewa. Mimi nasema tena. Niliwaambia gisi watakuja. Wakija kwenye gari moja wafanye kitu.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Au muhimu naahidi nini sasa?
Lakini cha naweza sema kwanza, mimi kisaikolojia nimefunga Yanga. Yanga nikwambia budget iko na bilioni 30. Mimi nikingaliki na milioni 200.
Wewe una 200 milioni.
Ananifunga na furahi. Sasa mimi ningekuwa na ile budget ya Yanga, unasikia angenifunga. Ile budget ya Yanga na Simba yako nayo ndio anapigana 6. Mimi napigwa 4, manake mimi ndio niko mzuri.
Unasema unapindua meza, usipopindua meza itakuwaje?
Nisipopindua meza narudi nyumbani. Lakini kipindua meza naomba waniwekee status kwenye uwanja pale. Kama ile ya Messi au ya Ronaldo.
Waweke picha pale ya Vital'O au ya Buchuti?
Picha pale. Wakipenda hiyo tata. Mimi hakuna Vital'O, hakuna Buchuti.
Au waweke yote, waweke Vital'O?
Hivi wakiona Buchuti, sio unasema Vital'O?
Yes.
Unaona nguo yangu na niko na brand yangu.
Vital'O C.
Napatia samani nguo yangu ya Vital'O.
Mi Arsene nikushukuru sana, nikutakie maandalizi mema kuelekea.
Na watu wameweza niambia mchezaji gani unaogopa? Namba 12. Mchezaji namba 12 ni yule Ali Kamwe. Jamani yeye anachangia kwenye kazi. Unaona mpira unachezewa ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Anaita fans.
Mimi nampongeza kijana wangu. Nitarudi nitampa mtihani. Nitawaita Ahmed Ali Kamwe niwape mtihani kule Zanzibar. Na Salim Kikeke ndiye atakuwa kwenye jiri na Kibuga Ramadhani wa Burundi, jamaa ametumika kwenye BBC. Na Kidumu msanii mkubwa sana. Yes.
Mimi nikushukuru Arsene Buchuti, nikutakie maandalizi mema kuelekea mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Young Africans, na tutaonana Jumamosi nione namna ambavyo unapindua meza kibabe.
Sasa watu wanasema nitakuwa navaa koti ya Manara. Wao mbona hawajaniuzia hata kiatu? Nikipata nitaivaa.
Ushashona suti eh? Ushashona suti eh?
Wako na isota suti bega wanaisho.
Kwa hiyo utaipiga hiyo.
Inshallah. Mimi nangoja kwenye nitauzia viatu. So unaona hapa niko kwa Shilole. Nakuja kulipa. So ni star. Ni vizuri tushikamane. Shilole. Nafanya promotion ya nafasi yako. Oye.
Mwite Shilole.
Shilole iko busy. Unaona kama nimeshajiona na watu muhimu.
Haya, asante.
Najiulisha na Instagram yangu. Niko na picha na Diamond zamani, niko na picha na AY.
Diamond wa zamani kabisa.
AY ile Diamond. Mwenye alipiga picha ilikuwa Harmonize. Ile siku alikuwa anaenda kufanya clip bado Johannesburg. Sasa Watanzania na waaga. Nawaza hii ni interview yangu ya mwisho hapa Tanzania. Leo tuko na conference ya wanahabari kwenye kiwanja cha KMC. Nafurahi kwa mapokezi. Mkipenda mtatia kwenye commentary kwa Baraka Mpenja, na yeye tumeongea, ni mtu mkubwa kule. Tunaamini Baraka Mpenja, Hans Yusuf Mkule wale wa Wasafi na Hans wa Clown, Mauridi Kitenge, Baraka Mpenja juu ya celebration yake, na yeye tunamjua. Tunashukuru kwanza mapokezi. Wa Tanzania mtatia kwenye comment kama mnapenda Buchuti arudi, nitarudi. Kama mnataka nibakie kwetu Burundi, nitabakia. Lakini nimeshasema mimi ni mchambuzi mwenye sio Yanga na siko Simba, na football ya hapa inastahili mwanahabari au kwanza natoa wito kwa wanahabari, msikuwe wa Yanga, msikuwe wa Simba, kama mnataka kuendeleza football ya Tanzania.
Na upande.
Msioneshe, msio na upande. Ukikuwa na upande, kuna mtoto iko na kipaji, iko Singida au iko julikana. Ndio maana naona promotion inakuwa kwa wachezaji wa strange wa kutoka wenyeji hawapati promotion, si ndio? Nasikia kwa wanasema ulishaona Azizi, ulishaona Dube. Mbujua nina tuseme Mtanzania. Mimi nilikuwa nasikia zamani Mrisho Ngassa, Ulimwengu, Samatta, ilikuwa nafurahisha. Sasa wanahabari muwe msiwe na upande, mfanye promotion. Kama mimi nimeacha kusema habari za michezo, nikasema nitaipandisha brand yangu, nimeshaipandisha. Hivi nishafanya promotion ya basket, nishafanya promotion ya rally ya kukimbia, niko MC wa rally, nishafanya promotion ya Vital'O, hivi nitaenda kwenye mabaskeli ya promotion.
Kwa hiyo utaacha football utaenda kwenye basket.
Yes, na mimi napenda niwe nakuja kwenye marathon ya CRDB za Tanzania, wakini invite nitakuwa na furahi na nangojea mdhamini, sijapata mdhamini kwa hii mechi, akionekana nitafurahi.
Marathon za Tanzania kwa ujumla.
Nakushukuru Buchuti, naamini wamekusikia Watanzania, watazamaji na makampuni yoyote atakayetaka kusupport kwa lolote, naamini sasa hivi umekuwa maarufu, kupatikana ni simple, tofauti na mwanzo labda wangepata changamoto.
Sasa umefurahi kufanya kipindi na mimi?
Mimi nikushukuru, nimefurahi sana, umeniambia mengi ambayo huenda sehemu nyingine hujayasema, labda hapa nimeyapata ya nje ya uwanja.
Unaona kama niko simple?
Yeah, kabisa. Nimejifeel good kabisa kuongea nawe.
Sawa.
Nikushukuru sana Buchuti.
Na mimi pia.
Asante sana mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Arsene Buchuti. Ukizungumza naye mnaweza msimalize, kwa sababu mengi anayo, anatamani akupe historia, akupe elimu, vyote, lakini hii yote ni kutokana na ubora wake, lakini pia kutamani wengi ashare nao yale aliyokuwa nayo. Leo kwa muda mfupi, kwa machache hayo ambayo tumekuwekea hapo, endelea kutazama Mpenja TV kwa yale yote bora ya kimichezo. Nikukumbushe tu Jumamosi, Vital'o dhidi ya Young Africans, mchezo wa marudiano. Mchezo wa awali ilikuwa ni Vital'o wamepokea goli 4-0. Semaji linasema Jumamosi anarudisha goli 5, anapindua meza na anataka goli la mama na wao liwahusu. Asante, mimi naitwa Tom Machupa, nyuma ya kamera The Poison Khan Myahudi ndio amehusika.